Sasa naongea hili kama malkia wa hii himaya. Kuanzia sasa malkia mdogo hautohitajika kukanyaga hapa tena mpaka pale mfalme atakapokuhitaji mwenyewe. Ondoka. Na hili ni onyo la mwisho. Usisahau kuwa nina madaraka kumwadhibu yoyote katika hii himaya isipokuwa mfalme pekee.
The kingdom, I am on my way. The kingdom.
Mbona umejisahau? Au unahisi ndio umeshafika?
Vipi kuhusu ombi langu? Umekubali kunioa?
Hivi unahisi mimi kulala na wewe kuna thamani yoyote ambayo inaweza ikabadilisha kitu chochote kutoka kwangu? Nisikilize. Hii nimekupa nafasi ya kujiona una hadhi ya kuwa miongoni mwa masuria wangu na si vinginevyo. Ila swala la kuwa malkia wangu, sahau. Hii nafasi itabaki kuwa ya mtu mmoja. Zoya.
Yaani nimejishusha na kukupa utu wangu, lakini bado naona sina thamani kwako.
Wewe kuwa malkia sio hatima yako. Inabidi ukubaliane na ukweli.
Malkia wangu, kama unavyoona hali ya mfalme sio nzuri. Swala la ndoa inabidi tulifanyie haraka sana. Nahisi hata mfalme mwenyewe anatamani iwe hivyo.
Mfalme wangu, unajua nakuheshimu sana, lakini moyo wa binti yetu haupo tayari kuolewa na jemedari. Na kuhusu afya yako, mimi na imani dawa itapatikana na utapona. Ili swala halihitaji haraka sana.
Ina maana unaona ninachoongea mimi sio cha umuhimu? Mimi naongea kwa niaba ya miungu. Wakati wa mfalme kupumzika umefika. Na yeye hana mtoto wa kiume, ila atakayemuoa binti yake ndiye mfalme mtarajiwa. Na unajua fika ndani ya himaya nzima kijana wangu pekee ndiye anayeweza kuongoza.
Tabiri, hebu nipe siku mbili, nitakupa majibu. Kwa sasa siwezi kufanya maamuzi yoyote. Unaweza kuondoka. Hivi sasa na mazungumzo na Malkia.
Umekuja kunilinda, umekuja kulala?
Naomba unisamehe.
Hichi kilichotokea hapa, ukisubutu kumwambia mtu yote siri hii, nitakuua.
Sawa binti mfalme, nafuata amri yako.
Uishi binti mfalme wa himaya.
Mlinzi wako amenizuia nisimwone yule mgeni. Bila shaka hiyo amri umetoa wewe. Nipatie ufunguo.
Ufunguo siwezi kukupatia. Na mimi siko tayari kukuona ukidhurika hali ya kuwa mimi nipo. Malkia wangu, yule mtu si salama kwako na ni vibaya wewe kuwa naye karibu. Ni vibaya sana. Hatuko tayari kumwachia kwa sasa mpaka tutakapojua kwamba amefuata nini katika himaya yetu.
Kama angekuwa hatari, basi angenizuru nilipokutana naye msituni. Na kwa sasa yupo kwenye himaya yetu. Anawezaje kunizuru? Sasa nisikilize kwa makini. Mimi sio malkia wako na kamwe haitakuja kuwa.
Binti mfalme! Binti mfalme!
Mfalme, nahisi mtabiri ameanza kuonesha tamaa kukitamani kiti cha ufalme.
Sina uhakika na hisia zako, lakini hofu yangu kubwa ni kwa wewe na binti yangu.
Na ndio maana sitamani binti yetu aolewe na kijana wake. Najua anaogopa nguvu tulionayo. Ndio maana anafanya juu chini kijana wake amuoe binti yetu.
Lakini tunafanyaje? Na mimi kila siku hali yangu inazidi kuwa mbaya na sina matumaini ya kupona.
Kuna usalama binti yangu?
Baba, mama, najua nimewapa wasiwasi sana, lakini nitafanya chochote ili mradi tu baba apone.
Binti yangu, siwezi kukulaumu. Mimi nimeanza kuumwa muda mrefu sana, na huenda siku za kujiunga na babu zetu zimeshafika.
Usiseme hivyo baba. Na yule mgeni aliyokamatwa ni mtabibu na amesema anaweza kukutibia.
Zoya, una uhakika na hili? Babako anaweza kupona kweli?
Ndiyo mama, nina uhakika na ninachokiongea.
Mfalme wangu, unaonaje ukijaribu matibabu yake? Tafadhali usikate tamaa. Mimi na binti yako bado tunakutegemea.
Ni kweli baba, tafadhali usikatae.
Sawa, inabidi tuwe na mipango. Kama watu wakijua anaweza kuniponya, anaweza kuwa hatarini au akauliwa kabisa, na inabidi tuwe na mpango mbadala.
Upo sahihi mfalme wangu. Wewe pumzika, mimi nitalifanyia kazi hili.
Binti mfalme wa Himaya.
Uishi kijakazi wa Himaya.
Binti mfalme, Zoya alikuwa na kamanda kule mazoezini.
Nini? Wako wapi? Na walikuwa wanazungumzia nini?
Zoya ameshaondoka na sijui alikuwa anazungumzia nini.
Hujui alikuwa anazungumzia nini? Kwa hiyo umekuja kutoa taarifa ya nini, mpumbavu mkubwa wewe? Hebu ondoka hapa.
Binti yangu, nilishakwambia hasira zitatui matatizo. Kaa chini, tulia, kisha fanya maamuzi yako taratibu, sio unapayuka payuka tu.
Na wewe unasubiri nini hapa? Au mpaka nikukate masikio? Hebu toka hapa. Mama, nimeshampa kila kitu jemedali, mwili na roho yangu, lakini kwa nini bado hajabadilisha mtazamo wake?
Hebu subiri kwanza. Umesema umempa nini? Usitake kuniambia umevunja kibuyu chako.
Ndiyo mama, nilizani nikifanya hivyo atanipenda.
Hivi una akili sawa sawa wewe? Ikitokea haujaolewa na jemedali, huyo mume wako atakaye kuja kuoa kisha akakuta kibuyu kimevunjika, si utanitia aibu mimi mamako wewe? Wakati unajua wazi ni kosa kuvunja kibuyu kabla ya ndoa.
Mama, tayari imeshatokea. Nifanye nini sasa? Nisaidie kwa hali yoyote ile. Nakuomba mamangu.
Binti mfalme nimemkuta.
Umefuata nini hapa?
Kwa nini unaonyesha kumjali mgeni kuliko unavyonijali mimi? Hivi unahisi kwangu itakuwa rahisi mimi kukuona ukimjali mwanaume mwingine? Kama swala la kunipiga litakuwa linakupatia furaha, basi naomba nipige tena.
Sijawahi kuwa wako jemedari, na mapenzi hayalazimishwi. Kama hichi ndio kilichokuleta hapa, naomba ukusanye vibaraka wako na uondoke hapa sasa hivi.
Binti mfalme, ukiniambia nichague wajibu wangu na wewe, damu itamwagika. Siko tayari kukupoteza.
Vipi hali ya mfalme? Samahani. Nakuuliza, vipi hali ya mfalme?
Kwani kukaa kimya uwezi? Sitaki kusikia jina la mfalme. Maana ninavyoendelea kulisikia naona kifo changu kinanikaribia.
Unaweza kuniambia dalili alizonazo?
Hata nikikwambia utafanya nini? Nimekuwa mganga toka nikiwa mtoto mdogo, na nimeshatibu watu wengi sana himaya. Nimetibu magonjwa mengi kama vile pepo punda, Watu walikuwa na shida mbalimbali nimewatibia. Kuna mtu aliletwa hana miguu nikampatia, huku warembo wakiwa wananishangilia nyau nyau nyau. Nikawa napewa vitu kama vile mbuzi, madebe ya mahindi. Warembo wengine walikuwa wanajitoa kwa ajili yangu kwa sababu ya utabibu mzuri nilikuwa na hapa himaya, lakini ugonjwa huu wa mfalme sijawahi kuuona toka nimezaliwa.
Zoya binti yangu, tunapoelekea inabidi uwe na ulinzi zaidi.
Unamaanisha nini mama?
Namaanisha kwamba mtabiri hawezi kukaa kimya akigundua tunaenda kuharibu mipango yake. Mimi nitakuwa katika harakati ya kuhakikisha babako anapata matibabu na anakuwa salama, na wewe unahitaji ulinzi.
Lakini walinzi wanamsikiliza sana jemedari. Hata kama nikichagua mlinzi kati yao, basi ni lazima tu atakuwa anampa taarifa ya kile kinachoendelea upande wetu.
Nalijua hilo, na ndio maana nimetangaza nafasi ya kugombea ulinzi. Wapo vijana wengi katika hii himaya na wenye nguvu ambao sio vijana wa jemedari. Nadhani hao tunaweza kuwaamini.
Basi sawa mama, wewe tuma taarifa kwa wanahimaya wote, halafu mimi nitachagua mlinzi wangu mwenyewe.
Sawa binti yangu kipenzi, lakini nakusihi kuwa makini katika kuchagua.
Sawa.
Najua mimi naye hatujuani, lakini naweza kumsaidia mfalme. Nafanya yote haya kwa ajili ya binti yake.
Umeshindwa kujisaidia wewe hapo, mjuu kumsaidia mfalme. Wewe si wamekukomanga nje hapo unapiga kelele tu. Nisikie wai wai, saa hizi unasema unataka kumsaidia mfalme. Au nikuitie jemedari? Niache nisubiri kifo changu mimi.
Unaonaje ungempatia nafasi
Nafasi gani
ya kumsikiliza?
Kwani hapa sijamsikiliza?
Unajua huyo anaaminika sana na binti mfalme.
Kwa hiyo mimi unataka kunifananisha na binti mfalme? Binti mfalme si mtoto wa kike? Wanawake si wana roho nyepesi?
Peleka taarifa kwa wanahimaya wote. Mfalme anahitaji waganga wote. Kwa yoyote atakayebahatika kumtibia atakuwa mganga mkuu wa himaya. Pia tunahitaji mashujaa kwa ajili ya kumlinda binti mfalme. Mashindano hayo yataanza kesho kutwa.
Sawa Malkia.
Uishi Malkia wa himaya.
Uishi kijakazi wa himaya Njenga. Vizuri, endelea na kazi yako.
Sawa Malkia wangu.
The Kingdom. The Kingdom.
The